Lengo kubwa la mradi wa Pi tumesema kuwa sarafu ya manunuzi na mauzo ya vitu na huduma duniani. Sambamba na kwamba tumesogeza hii grace period, lakini swala letu la kuzindua mradi iko pale pale hata kabla ya hiyo grace period kuisha.
Pale. Wow. Tutegemee kwamba katika hii quarter one hapo ikifika watatusogeza mbele, watu wana wasiwasi hiyo pia.
Hapana, hakuna sababu nyingine tena itakayoweza kuprolong open mainnet. Na hata hii kitendo cha kuongeza hii grace period isiwavuruge watu hadi wakatoka nje ya reli na wengine wakaacha account.
Waone kama ni neema
Yaani ni neema kwa sababu wamepata nafasi na wao kuwa miongoni mwa watu tutakaosafiri nao.
wanufaika.
Kwa hiyo pia ni kitu kizuri. Bitcoin imeanza kwenye nyakati ngumu sana na ilipigwa vita sana, watu wengi imewapita.
Ngumu sana tena.
Fedha za kidijitali ndio zinakuja kutawala dunia hivi karibuni. Unaruhusiwa kusajili biashara yako na mfumo wa Pi. Kama zamani tulikuwa tumezoea kubeba hela kwenye mifuko uende Kariakoo kuchukua mzigo, hivi leo hii watu wanaweka pesa kwenye simu, alafu anaenda Kariakoo na ananunua vitu anaondoka, lipa kwa simu na kadhalika.
Yeah. Lipa kwa simu, natoa benki.
Miaka kadhaa huku nyuma havikuwepo. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba inaweza ikatokea. Leo hii tunawaambia Pi inakuja kuwa pesa ya malipo. Miaka mitatu ijayo, minne ijayo, mabango yatakuwa mengi kuanzia Kariakoo kote duniani. Hapa Tanzania yatatapakaa hayo mabango.
Wow.
Lakini leo hii tunawaambia bure, watu hawaelewi.
Na unadhani mabango yatakuwa yameandikwa nini?
Lipa kwa Pi.
Wow.
Ndiyo kama jinsi ilivyo.
Nataka kubadilisha makochi, nataka wow.
Ni kama hivi, hebu angalia huko nyuma.
Accept Pi payment.
Pi payment. Chochote kinachotungiwa sheria na kanuni katika nchi lazima mwananchi akitumie.
Kwa lazima kwanza jamii itangulie.
Jamii itangulie kutumia kitu, ndipo serikali inakaa inasema tunafanyaje? Maana hatuwezi tukawazuia. Sasa tunafanyaje ili kulinda maslahi ya nchi yetu?
Hivi tuna vitu vingapi ambavyo labda pengine kwa historia ya nyuma inazungumza kwamba vilishawahi kutangulia kisha mamlaka ikaidhinisha?
Usafiri wa bodaboda, usafiri wa bajaji. Ilikuwa hairuhusiwi bajaji kuwa usafiri wa kusafirisha abiria. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanafanya vile walikuwa wanakamatwa sana.
Wameforce
Baadaye ikaonekana kwamba mbona sasa tunakamata lakini bado watu wanazidi kule, basi wakarasimisha.
ngoma hazielewi yani. Wakarasimisha.
Leo hii tunaona nchi mbalimbali, mataifa. Trump amesaini mswada kwamba kuifanya Marekani kuwa ni nchi ya Bitcoin, nchi ya crypto.
Nchi kubwa. Yeah.
Kabla ya kitu hakijawa fursa, kinatakiwa kinakuwa furushi na kinatakiwa apatikanike mtu mwenye kuona ndani.
Kinakuwa furushi. Mtu hakielewi yani. Oh yeah.
Ndio maana leo hii tunawaambia Watanzania, ikamateni Pi kwa sababu ni bure. Leo unaweza ukadharau, lakini mwaka mmoja kuanzia leo utashika kichwa. Wakati leo hii njia ya kupata Pi ni kumaini tu bure na kutumia bando ambayo unaitumia kwenye Instagram, TikTok, kwenye kucheka. Kumbe ungeweza kukusanya kitu ambacho baadaye kingekuwa na thamani. Faida nyingine pia hii grace period ni hiyo, pande zote mbili.
Ni kwa pande zote mbili. Kwa yule ambaye angeweza kuwa hajafanya KYC angepoteza Pi, lakini wewe ambaye ulimwalika maana yake ungeweza kupoteza.
Angepoteza na wewe ambao ulimwalika pia ungeweza kupoteza.
Maana yake nyingine sasa kwao ni kwamba tubanane. Na mtazamaji wa Wave TV Tanzania, nikaribishe kwa mara nyingine tena katika fursa za kidijitali, blockchain pamoja na cryptocurrency kwa ujumla. Jina langu ni Alexander Mukwi na hii leo nimekuletea mtaalamu wa mwandamizi wa masuala ya kidijitali Bwana ABOG Master atajitambulisha kwa uzuri kabisa, kisha akufafanulie kile ambacho ametamani leo kuweza kukuletea ama kukusogezea katika ulimwengu wa kidijitali.
Yeah. Yep.
Ndiko tulikofika sasa katika ulimwengu huu wa kidijitali.
Kabisa.
Jitambulishe kisha utufahamishe zaidi.
Ya, bila shaka sio mgeni tena kwenu. Mimi ni Mr. Bogasti Njoyui, lakini ni kwa majina ya huku ya upambanaji ni Master ABOG. Yes, leo nipo katika Wave TV. Lengo ni kuja kukupa kile ambacho kinachoendelea juu ya mradi wetu wa Pi Network na jinsi ambavyo tumefikia wapi.
Wow.
Yeah.
Tueleze kuna kipi kipya katika siku ya leo? Ikumbuke kwamba tarehe 31 Februari ilitegemewa sana na watu wengi kuwa ndio siku ya mwisho kwa wale watu ambao walikuwa hawajafanya
Yeah. KYC.
KYC, ikiwa ni moja kati ya dalili zilizokuwa zinawafahamisha kwamba ikifika mwisho maanake tunaelekea mahala ambapo tunategemea kuweza kupata asali na maziwa.
Yeah.
Maanake tukiona imekomeshwa, imefika mwisho tarehe ya KYC kwa wale ambao hawakubahatika kuweza kuifanya, Maanake tayari tunaelekea kwenye open mainnet, lakini imesogezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili unalizungumziaje? Watu wengi pengine wangetamani kupata kauli kutoka kwa watu kama ninyi.
Yes, kwanza wajue kabisa mimi ndio mtu mwenye dhamana ya hichi kwa sababu mimi ni Educational Ambassador of Pi Network Tanzania.
Wow.
Kwa hiyo naongea hapa nikiwa nina kile ambacho natakiwa kukizungumza. Of course Pi Network imeweza kusogeza grace period. Lengo ni cha kwanza ni kuwaonea huruma wa watu ambao hawajafanikiwa kufanya KYC. Kwa hiyo imeongeza hiyo nafasi ili watu waendelee kumalizia zile akaunti zao, waziokoe dhidi ya kuchomwa kabisa.
Oh yeah.
Sasa pia uzuri ni kwamba Pi imeweza kuweka mambo wazi kwamba sambamba na kwamba tumesogeza hii grace period, lakini swala letu la kuzindua mradi iko pale pale, na wamesema wanaweza wakazindua hata kabla ya hiyo grace period kuisha au baada ya grace period kuisha, bado yote iko ndani ya quarter 1.
Pale. Wow.
Kumbuka quarter 1 ni kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu.
Okay.
Maanake ni wazi ni kwamba ni robo ya mwaka ya kwanza, umeshanipata, mwaka 2025.
Robo ya mwaka.
Kwa hiyo maanake bado tupo ndani ya ile framework yetu au timeline yetu.
Oh yeah.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuwaza. Kwa timu wako very smart. Lengo ni kuongeza spidi ya watu ama kuongeza idadi ya watu ambao wanao verify KYC na Pi kuhama, ili watakapokuwa wanazindua wazindue na reasonable number ya watu ambao watapo kwenye mradi. Yes.
Yeah.
Labda tu nipende kuweka wazi ama ni clear hiyo kwamba core team hawakutangaza kwamba watafungua open mainnet tarehe 31, bali walisema kwamba hiyo ni grace period, kwamba ilitakiwa iishe, isitishwe jana usiku saa 9, kwamba kuanzia jana kuja saa 10, maanake tungetegemea akaunti za wale ambao hawakufanikiwa kuziseti ama kutimiza malengo au makusudio ya mfumo, maanake wangekuwa wameshaondolewa katika mfumo.
Yeah. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho walikitangaza, ila walitangaza kwamba open mainnet itakuwepo ndani ya quarter 1.
One. Sasa kabla ya hii tangazo rasmi la quarter one, maanake robo ya kwanza ya mwaka wa 2025, tayari core team amini tumekuwa na taarifa za open mainnet ambapo zingeweza kutokea na kumekuwa na kuahirisha.
Ndio.
Pengine watu wamekuwa na mitazamo mbalimbali. Ni kitu ambacho kitakuwa endelevu, tutegemee kwamba katika hii quarter one hapo ikifika watatusogeza mbele. Watu wana wasiwasi hiyo pia.
Hapana, hapana.
Naam.
Ziko sababu za msingi ambazo za kufanya huu mradi uweze kuingia sokoni. Na cha kwanza zaidi watu wajue hadi kufika mwezi wa sita, amini wa tatu, maana tukawa tumeshakamilisha miaka 6 tangia mradi ulipozinduliwa na kuanza kuwa mined.
Wow.
Kwa hiyo core team walishasema kwenye ile tunasema kwenye andiko la mwezi uliopita kwamba hakuna sababu nyingine tena itakayoweza kuprolong open mainnet. Kwa hiyo open mainnet lazima itadondoka ndani ya huu kota ya kwanza.
Yeah.
Na hata pia kwenye andiko la jana wamesisitiza kwamba bado swala liko pale pale.
Pale.
Umeshanipata?
Wow.
Swala liko pale pale kwamba lazima itafunguliwa ndani ya quarter 1. Na hata hii kitendo cha kuongeza hii grace period isiwavuruge watu hadi wakatoka nje ya reli na wengine wakaacha account.
Waone kama ni neema
Yaani ni neema kwa sababu kwa watu ambao tumewaalika kwenye mfumo lese mwezi uliopita au wiki mbili nyuma, manake wamepata nafasi na wao kuwa miongoni mwa watu tutakao safiri nao.
mwanufaika,
Kwa hiyo pia ni kitu kizuri. Kwa hiyo tusi shout, na hata kama ingeisha leo hiyo grace period, bado kama mradi ulikuwa umekusudiwa kuzinduliwa mwezi wa tatu tarehe 14, tungesubiri vile vile.
tungesubiri vile vile, hamna kilichoharibika
Kwa hiyo nadhani kwamba hakuna haja ya kupaniki wala kupa. Lakini nafikiri tutende kwenye pointi ya msingi kwamba lengo kubwa la mradi wa Pi tumesema kuwa sarafu ya manunuzi na mauzo ya vitu na huduma duniani.
ya msingi. Okay.
Kitu pekee ambacho tunapenda kusisitiza kwa jamii, unajua kuna watu wanapenda kusema kwamba wataliamini jambo hadi serikali itangaze. Hichi kitu ndio kitachowachelewesha Watanzania wengi
Oh yeah.
kuzikamata fursa haraka. Leo hii Pi Network imekupa uwanja mweupe kabisa kwamba sasa hivi unaweza kuintegrate biashara zako. Yaani Watanzania wanaofanya biashara, kama umekuwa na imani hata punje ya kuamini kwamba fedha za kidijitali ndio zinakuja kutawala dunia hivi karibuni, maana yake ni wakati sasa unaruhusiwa kusajili biashara yako na mfumo wa Pi.
Hai.
Wa kidijitali.
Bure kabisa sasa hivi. Yamkini huko mbeleni kutakuwa na gharama nyingi za wewe kuintegrate mfumo, lakini leo hii imekuwa ni free. Labda tu niwakumbushe ndugu zangu, nyakati ambapo mifumo hii ya fedha za electronic money zinaanzishwa hapa Tanzania kwa mitandao yote ambayo mnaifahamu, kulikuwepo na wanagawa bure zile timu, walikuwa wanagawa bure kama fursa, lakini Watanzania walikuwa wanakataa kwa sababu most of Watanzania, na ni hii ni kasumba ya dunia nzima niseme,
Haya. Yeah, most of the African countries.
yes, huwa tuna hofu sana na kitu kipya, tunahisi yani hakitoweza kufanya, hakitoweza kuleta mapinduzi yale ambayo tulioyazoea, kwa sababu tuna mifumo kama zamani tulikuwa tumezoea kubeba hela kwenye mifuko uende Kariakoo kuchukua mzigo.
Yeah.
Hivi leo hii watu wanaweka pesa kwenye simu, alafu anaenda Kariakoo na ananunua vitu anaondoka, lipa kwa simu na kadhalika.
Yeah. Lipa kwa simu, natoa benki.
Miaka kadhaa huku nyuma havikuwepo. Kwa hiyo watu wengi ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba inaweza ikatokea. Leo hii tunawaambia Pi inakuja kuwa pesa ya malipo.
Okay.
Miaka mitatu ijayo, minne ijayo, mabango yatakuwa mengi kuanzia Kariakoo kote duniani. Hapa Tanzania yatatapakaa hayo mabango, lakini leo hii tunawaambia bure, watu hawaelewi.
Wow. Na unadhani mabango yatakuwa yameandikwa nini?
Lipa kwa Pi.
Wow.
Ndiyo kama jinsi ilivyo, ni kama hivi.
Nataka kubadilisha makochi, nataka wow.
Hebu angalia huko nyuma,
Accept Pi payment.
Pi payment,
Manake kubali ama kubali malipo ya Pi.
tunakubali malipo kwa Pi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinaenda kutokea.
Ninauza kiwanja, ninauza gari, ninauza nyumba.
Yaani hizo yadi unazoziona zote, miaka miwili ijayo, once Pi ikija kuzinduliwa hivi karibuni, tayari kila kitu kitakuwa kipo wazi.
Yes.
Yamkini wao hawajui kinachoendelea, lakini
Mfumo utawaendesha wenyewe.
mamlaka duniani zote zinajua, ila tu ni kitu ambacho bado hakijawa official kuwa announced.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba lazima mwananchi awai fursa kwanza.
Okay.
Chochote kinachotungiwa sheria na kanuni katika nchi lazima mwananchi akitumie.
Hauna namna ya kukwepa.
Serikali haiwezi kutunga sheria au sera juu ya matumizi ya kitu ambacho jamii yake hakitumiki.
Oh, okay.
Ushanipata?
Kwa lazima kwanza jamii itangulie.
Jamii itangulie kutumia kitu, ndipo serikali inakaa inasema tunafanyaje? Maana hatuwezi tukawazuia. Sasa tunafanyaje ili kulinda maslahi ya nchi yetu?
Hivi tuna vitu vingapi ambavyo labda pengine kwa historia ya nyuma inazungumza kwamba vilishawahi kutangulia kisha mamlaka ikaidhinisha?
Usafiri wa bodaboda, usafiri wa bajaji.
Oh.
Bajaji ilikuwa ni mwiko kabisa,
Na bajaji kwa historia ilikuwa ni usafiri wa watu wenye ulemavu.
ndio. Alafu ilikuwa hairuhusiwi bajaji kuwa usafiri wa kusafirisha abiria. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanafanya vile walikuwa wanakamatwa sana.
Wameforce
Baadaye ikaonekanika kwamba mbona sasa tunakamata, lakini bado watu wanazidi kule, basi wakarasimisha.
ngoma hazielewi yani. Wakarasimisha. Boda boda kadhalika.
Ndio vitu vingi, vitu vingi. Kwa hiyo ni lazima mtumiaji ndio aanze, ili mamlaka imtengenezee mazingira, kama ambavyo mlivyoona Bitcoin ilivyoanza.
Mazingira.
Ilianzaje? Kwani ilianza kwa kutambulika?
No.
Bitcoin imeanza kwenye nyakati ngumu sana na ilipigwa vita sana,
Ngumu sana tena kwa wakati huo nadhani ambavyo teknolojia ilikuwa haijasogea, mtu ukimwambia Bitcoin anaweza angekutukana sana.
hakuelewi. Kwa hiyo watu wengi imewapita ni kwa sababu walikuwa wanaambiwa wanunue Bitcoin. Mimi kuna rafiki yangu moja ni mwalimu pale Morogoro. Rafiki yake mtoto wa tena sio rafiki, ni binamu yake, alimwambia chukua hata mkopo wa shilingi 200,000 nunua Bitcoin miaka hiyo iliyopita. Alikataa, lakini sasa hivi yule binamu yake anakuambia yeye Ulaya ni kama nyumbani, yani ni kama nyumbani.
Kariakoo
Lakini leo ndo anakuja kurealize kwamba kumbe nilipoteza kitu kubwa. Leo hii tunaona nchi mbalimbali, mataifa tunaona Trump ameailisha, amesaini mswada kwamba anataka kuifanya Marekani kuwa ni nchi ya Bitcoin, nchi ya crypto.
nchi kubwa. Yeah, okay. Wow.
El Salvador ni nchi ambayo ndio nchi ya kwanza rais wake wa ile nchi aliweza kununua Bitcoin miaka iliyopita ikiwa inauzwa dola 30,000. Sasa hivi inauzwa bei ya dola 100,000 plus.
Dola ambayo kwa pesa ya Kitanzania
Rais katangaza Katangaza nchi nzima bili ya maji na umeme italipa serikali.
Na hii ni kutokana na nini pengine?
Kutokana na uwekezaji ambao aliufanya kama nchi.
Manufaa
Kwa hiyo manufaa ni makubwa. Chukulia Bitcoin ilinunuliwa ikiwa na dola 30,000. Alafu sasa hivi imesogea hadi dola 106,000.
Ambao unazungumzia kama milioni 200 na ushe kwa pesa ya Kitanzania.
Maana yake ni dola zaidi ya 70,000 au 60,000 plus. Kwa hiyo tunazungumzia nini? Kabla ya kitu hakijawa fursa, kinatakiwa kinakuwa furushi na kinatakiwa apatikanike mtu mwenye kuona ndani.
Kinakuwa furushi. Mtu hakielewi yani. Oh yeah.
Ndio maana leo hii tunawaambia Watanzania, ikamateni Pi kwa sababu ni bure. Leo unaweza ukadharau, lakini mwaka mmoja kuanzia leo utashika kichwa, hutoipata.
Unaitafuta halafu bahati mbaya haishikiki si kama zingine.
Kwa hiyo ili uipate Pi huko baadaye utakulazimu uwe na biashara kama Mangi, uuze vitu upate Pi.
Naam. Upokee, ukubali malipo ya Pi, upate vichenga chenga.
Malipo kwa Pi ndio njia sahihi. Wakati leo hii njia ya kupata Pi ni kumaini tu bure na kutumia bando ambayo unaitumia kwenye Instagram, TikTok, kwenye kucheka. Kumbe ungeweza kukusanya kitu ambacho baadaye kingekuwa na thamani. Ndicho jinsi kilicho. Kwa hiyo wito ni mkubwa kuhusu watu kuintegrate biashara zao.
Okay.
Na si kwa maana sasa hivi una integrate kwamba unaanza kuuza sasa hizi, hapana. Wewe una integrate, unajiandaa juu ya ujio. Ikitokea imezinduliwa, maana yake tayari itakuwa official duniani kote. Ndio maana ya uzinduzi.
Wow.
Ikizinduliwa maana yake inatangazwa duniani na mamlaka yote dunia itafahamika, itajua kwamba kuna pesa ambaye ni halali, ambaye nini ni Pi.
Watu wanaelewa.
Hivyo ndio kitu pekee ambacho tunatoa wito kwa Watanzania wajifunze hichi kitu.
Wow. Wow.
Yes.
Kuna jambo limejitokeza mara kadhaa, watu wengi wameonekana kulalamikia swala la mimi nimepata Pi kutokana na watu ambao nimewaalika, alafu zile Pi kwa sababu watu wale hawakuendelea kujihusisha na mradi, maanake zitaondoka kwangu.
Ndio.
Hii watu wengi wameona si sawa. Kwako unalitazamaje jambo hili?
Ndio. Okay. Uanzilishi wa mradi ambao core team walishaliweka wazi kwamba utakapomwalika mtu lazima umwelimishe vizuri ili aweze kushiriki zoezi la Pi na afanikishe kila hatua ili aweze kuwa amequalify. Maana yake ni kwamba asipo qualify, maana yake zile bonus ambazo zilipata kupitia yeye zitaondolewa. Ndio maana hii grace period hii wametuongezea ili pia tupate nafasi ya kuokoa mali zetu.
Kila ambacho kingepotea
Maana yake kwa muda huu wa siku 28 naamini utakuwa ushapiga simu kwa marafiki zako wote ambao umejiunga na Pi ili akaunti zao zifanyiwe KYC ili ule mzigo ambao ulikuwa unalia kila siku usiondoke. Kwa sasa faida nyingine pia hii grace period ni hiyo, pande zote mbili.
ni kwa pande zote mbili. Kwa yule ambaye angeweza kuwa hajafanya KYC angepoteza Pi, lakini wewe ambaye ulimwalika maana yake ungeweza kupoteza.
Angepoteza na wewe ambao ulimwalika pia ungeweza kupoteza.
Maana yake nyingine sasa ya kwao ni kwamba tubanane, nihakikishe kwamba nimekualika wewe uweze kufanikisha KYC.
Tubanane kwa siku 28. Ufanikishe ili unapofurahia matunda kihalali zaidi.
Naam.
Na sasa hivi maana yake ni kwamba, lakini walisema pia huko mbeleni kwamba ikitokea yule mtu aliyeacha account, sababu si zitachomwa tu zile Pi, ila account atakuwa nayo. Baadaye atakaporudi itabaki walisema kwamba watatoa za miezi sita, za miezi sita toka grace period ilivyoanza, ambaye ni mwaka jana mwezi wa 7.
Kwa itabaki 0 6. Okay.
Kwa mantiki hiyo atakaporudi yule kumaini, anasema zile bonus zako zitarejeshwa. Kwa utaanza kunufaika tena bonus kupitia yule mtu baada ya pale.
Oh, okay.
Yes, yes.
Oh, yeah, okay.
Lakini kwa sasa hivi kikweli utazipoteza na wote watarudi, kwa sababu mfumo ukishazinduliwa pressure yake ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo wote watarudi. Yaani patakuwa na mrundikano wa watu watakaojiunga kwenye mfumo wa Pi, haijawahi kutokea.
Wa watu ambao haijawahi kutokea, wimbi litakuwa ni kubwa kuliko ambavyo tunavyolitazama sasa.
Yes. Kubwa kuliko kawaida. Yes.
Tuna suala la KYC ambalo ndilo linalosisitiziwa zaidi kuhakikisha umekamilisha, lakini kwenye ule ujumbe unaokutaka ukamilishe KYC kuna sentence inazungumzia migrate. Kuna mtu ambaye anafanikiwa kufanya KYC lakini hazijahama. Mtu huyo open mainnet ikifika anakutwa wapi?
Kumbuka kwanza Core team wameweka target zao kwamba mradi huu ni mkubwa sana, na hata pia wanapouzindua wamepima scale, wameuscale katika namna fulani kwamba wanahitaji kuzindua mradi wakiwa na watu milioni 10 ambao ni migrated, yani Pi zilizohama, and then milioni 15 plus hawa wawe KYC, yani wawe KYC.
Kuingia kwenye wallet
Kwa mantiki ni kwamba kutakuwa na reserve more than 5 million, lakini hadi sasa hivi kwa mujibu wa ripoti ya mwezi uliopita, watu ambao wa KYC wameshafika milioni 18,
ambapo kwa kawaida ilitakiwa iwe, manake zimezidi milioni 3.
milioni 15, zimezidi milioni 3. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea ni migration zipo kasi sana. Ndio maana tunawasisitiza watu sasa hizi wamalizie zile checklist zao haraka ili wapate kuwa migrated, kwa sababu wakati mwingine wanaochelewesha ni wao, ni sisi wenyewe.
Okay. Of which ikiwa hujakamilisha checklist haziwezi kuhama.
Kwa checklist haziwezi zikahama.
Oh yeah.
Kila kitu kimetengenezwa kwa kutegemeana, kwa series.
Okay, inaenda kwa series.
Inaanza ile kuna kuja hii, sababu hauwezi zikahama wakati huna wallet.
Una wallet hujatengeneza.
Haujahama, haziwezi zikahama kama huja sign mkataba acknowledgement. Namba 6. Kwa lazima zote uzitengeneze vizuri ili itakapokuwa inahama basi inahama na wewe. Kwa hiyo watu wasiwe na pressure. Kikubwa cha kwanza ambacho wanatakiwa wakifurahie, anakipasi KYC, maana yake amefanikiwa ndani ya mradi wa Pi.
Wow.
Na jambo la mwisho ambalo watu wafanye liveness.
Okay.
Liveness ni pointi pekee ya kufanya uhakiki, tunasema ni evaluation. Wanahakiki akaunti za kila mwanachama kama je, huyu ni mtu halali. Pi ni wana akili sana. Lengo ni kutaka kucontrol, kuwajua watu wale wanaogushi account.
Oh yeah.
Unakuta mtu mmoja na akaunti 10. Sasa unatakiwa uweke sura kwenye akaunti moja.
Okay.
Je, utaweza kuweka sura kwenye akaunti 10? Ni ngumu.
Okay, haiwezekani.
Kwa hiyo lazima akaunti zingine zitakuwa ni fake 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 fake.
Zakata. Oh yeah.
Kwa hiyo ndio maana they want to get a real person ambaye ndio mmiliki wa account na sio robot.
Okay. Okay.
Ndio.
Maswali yako mengi sana ya watu. Ninapokea maswali mengi kutoka hapa kwetu Tanzania, lakini hata nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anauliza, ninatoka hapa Afrika, yuko nafikiri alikuwa yuko Kenya, ninakwenda let's say nchi za nje na namba yangu ya kwetu hapa Kenya ambayo ndiyo nilotumia kusajili nanili yangu. Sasa kule hakuna laini hizo na namba ninayotumia ni nyingine. Ninawezaje kusustain kwenye mradi wa Pi ikiwa hiyo namba sitakuwa nayo na nimekwenda huko labda nimekaa kwa miaka kadhaa, na utaratibu wa mitandao yetu baada ya muda fulani, sijui kwa mitandao ya kwao inafungwa, ile namba anapewa mtu mwingine.
Maanake inafunga.
Mtu huyu anasaidikaje?
Kwanza kabisa cha kumshauri huyo mtu, ile namba ambayo alisajilia na Pi na ni namba ya Kitanzania na yeye yuko let's say Uingereza, aitumie kama namba ya WhatsApp kwanza.
Okay.
Hiyo pia itaifanya akaunti yake ile namba isifungiwe. Ushanipata? Lakini pia aombe ndugu yake huku Tanzania kama inawezekana I refund ile namba, aweke hata shilingi 200,000 au 100,000.
Ile namba.
Ikiwa na pesa, mitandao ya simu hawafungi kabisa, hawafungi.
Hawaifungi. Kweli?
Cha kwanza itumike kama WhatsApp, lakini pia iwe na pesa. Kwa hiyo maanake wazi pesa ile namba itakuwa inatumika na huyo mtu.
Okay.
Cha pili, kwenye verification ya Pi wamekupa option mbili. Either you can verify kwa kutumia phone number or you can verify kutumia WhatsApp, I mean Facebook.
Facebook.
Kwa hiyo akiwa huko nje anaweza kuverify kwa kutumia Facebook.
Hata kama amekwisha kuanzisha safari, inawezekana kufanya changes, mabadiliko.
Yes, ndio. Facebook si ni akaunti moja, hata kama ungekuwa ni wapi itaonekana ni ile ile.
Okay.
Kwa hiyo a verify kwa kutumia Facebook, akaunti yake itaonekana namba 5 kwenye checklist, itaonekana imepiga, imesema completed, kwa sababu ndio na yenyewe ni main factor for verification. Atakaporejea kutoka huko nchini, kwanza huko haendi moja kwa moja, maana hapa ni nyumbani tu. Yaani hii ni mtakuja.
Tuna assume ndo anaishi huko, lakini fursa hii ya Pi ninamwakilisha huyu mmoja, lakini ninaamini wenye kesi kama hii wako wengi.
Sasa itamlazimu baadaye, itamlazimu kuja ku.
Na ninachotaka kumaanisha hapo ni kwamba inawezekana sasa ikiwa alianza kwa kufanya verification na simu na namba ya simu Anaweza kaichange.
Lakini pia Pia kuna uwezekano wa kubadilisha namba ya simu.
Okay.
Kwa timu wameliona hili na umeweka pale update. Unaweza kubadilisha if I'm not mistaken, sababu mimi bado sijafanya kubadilisha, sababu namba yangu iko sahihi na ndio ambayo ninaitumia sahihi.
Okay. Naona mpango wa kwenda nchi za nje.
Na hata kama nitaenda nchi za nje, sababu tayari imeshakuwa verified, siruhusiwi kubadilisha.
Oh yeah. Okay.
Nazungumzia kwa mtu ambaye bado haja verify hiyo namba ya simu na kadhalika. Kwa hiyo maana yake anaweza pia kufanya changes zozote.
Okay, tuhame hapo. Maswali yako mengi sana, namwakilisha mtazamaji ambaye ananitizama sasa. Maswali ni mengi, lakini kwa uchache. Mtu amefanya KYC, amekamilisha vitu vyote, checklist yake yote iko nzima, iko vizuri, lakini ameletewa liveness.
Ndio. Ndio.
Liveness ni tunaita nini sasa? Maana kama ni KYC halafu liveness ni nini?
Liveness ni kama uhakiki.
Ni uhakiki wa KYC yako ambayo umekwisha kuifanya hapo awali.
Ndio.
Ameletewa KYC. Hiyo kesi nimekutana nayo pia jana. Inakataa, lakini huwa analetewa mara kwa mara. Kila ukijaribu unashangaa tu imetokea katika mazingira ya kutatanisha, lakini kuna wakati baadaye itarudi. Sasa mtu huyu tarehe siku 28 sasa ambazo zimetolewa na koti kuanzia sasa, ikamkuta yupo katika hali hiyo ya kuchengana chengana na hiyo liveness, yuko salama au afanye nini kuanzia sasa?
Cha kwanza kama nilivyosema kwamba dhumuni la liveness ni kufanya uhakiki.
Ndio.
Maana yake huyu mtu anatakiwa atafute simu nyingine, aazime simu nyingine ya mtu ambaye yeye hamaini Pi, a download faili zake kule za Pi and then a log in. Pia hapa kuna umuhimu wa mtu kuwa na password, sawa, aandike taarifa za Pi. Akisha log in, wakati ule wa kumaini aende akamaini kwa kutumia ile simu mpya. Liveness ikija, atamalizia uhakiki wake kwenye ile simu.
Yes, yeah.
Wakati mwingine simu tulizonazo hazina uwezo wa kuaccommodate ile slot ya nini ya liveness. Yeah. Kwa hiyo program zake ni kana zina drive kubwa na zina nguvu sana. Alafu unakuta simu yake ina uwezo mdogo wa kuprocess ile kitu. And that's why unakuta inafika mahali ina stuck. Kwa hiyo watu kama hao wasing'ang'anie simu zao zile zile, watafute simu nyingine. Wakati anakaribia kwenda kumaini, aende kwa yule mtu amwazime simu, a log in, alafu then amine. Ikija ile nani ile slot ya liveness anaondoka nayo. Ni hivyo tu.
Okay.
Simple like that.
Wow, thank you. Mimi nikushukuru, lakini swali langu la mwisho kabisa na kuwakilisha mtazamaji usichoke.
Ndio.
Kwa mtu kabisa ambaye kwa namna mwanga unakuwa mzuri.
Ndio.
Ya, pengine ni swali hili nililete kwako.
Ndio.
Kuna mtu ambaye amekuwa na mradi huu kwa namna nzuri na ametamani kuweza kushiriki vilivyo, lakini kwa bahati mbaya simu yake ama mazingira kwa namna moja ama nyingine yamemgomea, lakini moyo wake ulitamani kuweza kushiriki. Akafika mahali akashindwa kuweza kukamilisha vitu vinavyotakiwa, checklist yake ikashindikana kuweza kuitimiza, akashindwa kutengeneza KYC yake. Mwisho wa siku tarehe, I mean, siku 28 hizi zikafika na hajafanikiwa. Tunamzungumzia mtu yule ambaye simu yake ni ndogo, simu yake ni mbovu, simu yake imepata changamoto na hana uwezo wa kusema akimbie Kariakoo au sehemu ambayo anaweza kununua simu akabadilisha simu nyingine. Huyu mtu mradi utakapokuwa umezinduliwa atakuwa wapi? Atanufaika au ndio basi tena?
Kwanza tujue kitu kimoja katika maisha ya sasa hivi, dunia sasa hivi tuna apply ile theory ya survival for the fittest.
Naam. Okay.
Theory ya Charles Darwin ambayo alizungumzia hivyo. Viumbe imara ndio vitakavyoweza kusurvive. Una mazingira magumu, ndio nakubali. Je, na wewe unakubali kumezwa na mazingira magumu? Hiyo sasa ni utashi wa kila mtu wa namna ambavyo anaweza kujipambanua katika maisha. Fursa iko mbele yako.
Naam.
Simu ni mbovu, lakini una marafiki wana simu nzuri. Unaweza kwenda kuazima na ukamalizia hatua zako na ukarudishia hata KYC yenyewe. Kikubwa tu kama unajua namba, I mean password yako, una uwezo kuazima simu ya mtu uka log in ukafanya KYC yako vizuri, na njia hii tumetumia sana kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Lakini mtu akasema sasa, mfano mtu hana pesa ya kununua simu, afu akakaa akasema mimi bwana, kikweli ndio hivyo, simu yangu mbovu, ndio sielewi itakuwaje. Definitely he's going to perish, anaondoka kabisa.
Wow.
Kwa hiyo njia pekee ni kama hivi ujanja tunaowapa. Hauna simu wewe, una marafiki wana simu wazima, una ndugu unaingia kwenye mfumo, una log in pale, then unafanya shughuli zako Unarudisha akaunti yako kwanza kwenye akaunti yako unakuwa hujaitoa.
Una ndugu.
Unakuwa umeenda ku login tu kwenye akaunti zingine, una download mafaili kule kwa sababu na password yako, una login, unafanya shughuli zako, ikishakamilika unarudi unaendelea kumaini, kwa sababu hiyo simu yako maana yake inakuwezesha kumaini tu.
Kumaini, ila vitu vingine vikubwa vikubwa inashindwa
Vikubwa vikubwa vile vinavyohusisha driver, yani iweze kunani
kufanya kurani vizuri.
yes, tumia simu za watu wengine ambazo zinafanya vizuri.
Wow.
Yes.
Mimi ni kushukuru sana Abo G Master kutoka Morogoro, Tanzania, Dar es Salaam.
Yep.
Hii hapa ni Wave TV Tanzania. Jina langu ni Alexander Mukwi. Mpaka wakati mwingine, ni kusiendelea kutufuatilia kwa mambo mengi sana yanayohusu fursa za kidijitali. Huyu ni Abogasta, ameweza kufanya mambo mazuri. Bila shaka kwa yote ambaye atahitaji msaada kutoka kwako, namba ya simu iko wazi.
Nashukuru sana. Yeah.
Kesho pia ni siku. Alamsiki. Bye bye.